Mimi naitwa Mwanamwema Mohamed, ni director wa Mwanamwema Foundation. Niko hapa Serena leo kwa ajili ya kuzindua mradi wangu au taasisi yangu ya Mwanamwema Orphanage Center. Mwanamwema Orphanage Center ni kituo cha watoto yatima ambacho kimezinduliwa leo na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Gwajima, Waziri wa Wazee, Wanawake, Jinsia na Watoto. Kaja kama ulivyomuona, kaja kuzindua, lakini inahusika na yatima. Inahusika na yatima. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeanza kuingiza yatima, lakini pia nitapokea muda si mrefu watoto 80, kwa sababu ndio uwezo ambao nyumba yangu sasa hivi inaingiza watoto 80, lakini kwa sababu pia na eneo nyumba ya nje ya nyumba yangu ya kujenga zaidi, basi kwa naamini leo mmekuja kwa hili, kesho mtakuja kwa nimejenga gorofa, nimeongeza, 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 nimeongeza tena. Kwa hiyo tusapotiane waandishi, mkisapoti watoto leo, mmesapoti kizazi cha kesho. Kwa hiyo naombeni sana tuungane kwa pamoja kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa sababu Mheshimiwa Rais kwanza tumshukuru kwa leo, bila yeye kutuwekea amani Tanzania, amini tusingelifanya hili. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kokote ulipo mama, tunakupenda, lakini tunakusupport kwa namna hii. Namna hii ni nzuri sana kusupport, kwa sababu watakuombea dua hawa na mimi nitakuombea dua na wengine pia wa Tanzania watakuombea dua.
Okay.
Tunakusupport kwa kutuonesha mfano wako hai wa vitendo. Leo hii nimekuwa na nguvu ya hari ya kuonesha kwa sababu ya mfano wako wewe pia mama.
Okay, labda kituo kilianzishwa lini na mpaka sasa umefikia watoto kwa asilimia ngapi? Maana umesema ni watoto 80.
Hii ni foundation nimeanzisha miaka 4 iliyopita. Nilianzia Dodoma kusaidia sana, lakini kuna kitu ambacho sometimes huwa mimi mwenyewe tu na huwa najishangaa mwenyewe. Kwa hiyo napenda sana kusaidia, lakini kimya kimya. Mimi nimesaidia chini ya miaka 4 iliyopita. Nimesaidia kimya kimya, hata mkono huu haujui. Lakini kwa sababu hii ni taasisi leo hii nimeizindua, nikaona si haja kuwapa nyinyi waandishi mkajua kwamba kuna hiki na hiki naendelea, kwa sababu ya kusupport na kuwachukua watoto wa mazingira magumu na yatima pia kuniletea. Napenda sana kuishika jamii, hasa watoto. Wananihamasisha sana. Kwa nini nadili na yatima? Huwa nakaa mimi ni mama watoto, nina watoto pia alhamdulillah, ni mama. Kwa hiyo mara nyingi sana nikiangalia watoto wangu wale, najiuliza kwamba hivi leo nisipokuwepo anawalea nani? Sasa kumfurahisha Mwenyezi Mungu, nikaona bora nifanye kitu ambacho kilikuwa ni dream yangu ya muda mrefu. Tokea nikiwa mdogo napenda kulea hata wenzangu, hata shule, napenda sana hichi kitu. Kwa hiyo leo nimekamilisha dream yangu ambayo nimetoka nayo muda mrefu ikinibeba, na ile ni nyumba ya usichana wangu. Sasa hivi na miaka 35. Lakini tokea miaka 22 najenga mimi. Nikasema wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kidogo ambacho kanipa. Alafu kikubwa nitaendelea kupitia wadau na mimi pia ni jitihada zangu. Kusema na kweli, mpaka leo hii nimeanza mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe. Mheshimiwa yuko mwenyewe.
Nimeanza mwenyewe, lakini kwa uwepo wenu hapa na mimi wadau watajitokeza, watanishika mkono. Lakini pia nishukuru CRDB Bank na Amana Bank na wadau wengine ambao hawajataka niwataje kwa kuniunga mkono sana kwa hili.
Amina, amina. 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 Amina.
Lakini nyumba nimejenga kwa pesa yangu mwenyewe.
Ya mkononi kwake.
Kila kitu nimefanya kwa mwenyewe. Hii leo ni uzinduzi tu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofikia.
Nimefurahi sana, nimejisikia faraja. Kwanza tumpongeze Mwanamwema Foundation, dada yetu. Ni ujasiri aliokuwa nao ni mkubwa sana. Kuna kina mama wengi, kina dada wengi wanashindwa kuwa na ujasiri huu kutokana na mwanzo ni mgumu, lakini waliamua kutoa pesa yake ya mfukoni, sawa, kuwapa watu wenye uhitaji na kuwajengea nyumba, kutoa nyumba yake mwenyewe kuwapa watu wenye uhitaji. Sijui unanielewa. Kwanza apongeze kwa hilo. Mbali hapo sasa ndio wengine wajitokeze. Sawa, masponsa, wadau wajitokeze kumshika mkono kwa hapa alikofikia ni pakubwa sana. Sijui unanielewa, ni pakubwa sana. Kwa hiyo watu wote tujifunze kupitia dada yetu Mwanamwema Foundation, wasio wanyonge, wasio waoga kwenye kufanya jambo lake mtu. Sijui unanielewa. Nadhani hili jambo limekuwa kubwa la kitaasisi mpaka la kiserikali, mheshimiwa waziri, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo sio jambo la mchezo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo watu wote naomba wamsupport sana dada yetu Mwanamwema Foundation. Hata mtu kama anaona aibu kujitokeza, atie kwenye akaunti, apige namba za simu, aweke mchango wake. Tutashukuru sana. Hapa dada alipofikia ni pakubwa. Kajikongoja, kajikusanya kwa pesa yake mwenyewe na kutoa nyumba yake. Usifanye mchezo wanahabari. Nadhani mmeona pale kwenye TV. Kwa hiyo dada yetu niseme labda ni moja ya viongozi kwa kina mama wengi wafuate msimamo wa Dada Mwema Foundation. Sawa, ni hilo tu. Yaani Mtu yeyote aloguswa na hili jambo alofanya dada yetu Mwanamwema Foundation, alete watoto wake, sawa bwana, alete na support yake. Na kuchukua watoto nao anataka support. Sio unaona kama anavyosema dada, nyumba yake inatosha watoto 80. Kwa hiyo wengi wadau wajitokeze. Kama mtu ana uwezo wa kwenda wavuvi kutoa milioni 2 kununua bucket, basi naomba milioni ailete kwa dada. Sio unanielewa? Tumsupport dada yetu kwa kila alichokifanya na ujasiri mkubwa aliokuwa nao. Wadau wengi mjitokeze. Hili jambo sio la mmoja, la kila binadamu. Kwa sababu yatima wako kila sehemu. Sijui unanielewa? Basi tulikuwa hamna muongozo, lakini muongozo ushajitokeza kwenye taasisi ya dada yetu. Kwa hiyo wengi wadau wamsupport huyu dada. Nadhani wote wanatusikia, nadhani wote nitawakilisha kwa dada, watoe support yao. Wafanya biashara wote, si vunja bei, wafanya biashara wote waliokuwepo kwenye mkoa wa Dar es Salaam wamuone dada yetu Mwema Foundation, wamsupport kwa kile walichokuwa nacho. Chochote kile cha kuombwa hakina idadi. Sijui unanielewa? Tupate nyumba takriban ziwe hata 10. Acha hii tuloanza, ziwe hata 10 kuendelea mbele, tupate baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kama huyu ujue ni mzazi, kwa hiyo kaguswa, na kama ulivyoona anakuambia kakaa Dodoma miaka 4, ina maana akatembea vijiji vingi kuwakusanya watu wenye uhitaji. Mungu atambariki na atazidi kumuongezea mara mbili ya hichi kwa umoyo aliokuwa nao. Wachache wanaweza kutoa nyumba zao kuwapa watu wenye uhitaji mpaka wapate support, lakini alitoa hela yake ya mfukoni. Kwa hiyo nadhani sasa hivi wadau washaona, naomba wadau mjitokeze kwa wingi tumsupport dada yetu kwa haya mema aliyoyafanya. Uwe mfanya biashara, uwe si mfanya biashara, uwe unauza korosho, uwe si una duka la vipodozi, naomba utoe chochote unachoguswa na hichi alichokifanya dada yetu Mwema Foundation. Nadhani hili jambo sio la mmoja, kwa kila binadamu lipo. Sema watu wanashindwa kuanzisha hivyo tu, lakini dada kashaanzisha, basi nadhani wengi watajitokeza. Kwa hiyo ishakuwa jambo la kitaasisi na jambo la kiserikali. Yoyote, hata muuza pipi atoe chochote, kwa sababu hili jambo lipo kwa kila binadamu. Kwanza tumpigeni makofi kwa moyo aliokuwa nao. Na nyie mliotupa muda nao tunashukuru sana, na muendelee kutupa muda. Hata nyie wanahabari mnatakiwa mchange chochote ulichokuwa nacho hapa. Naomba kikapu kitembee. Bwana Roja, anzisha na wenzio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.